Msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba ameachia playlist yenye nyimbo mbili ambazo ni Tile pamoja na Asali. Lakini tangu juzi bwana alikuwa akitangaza kuachia nyimbo mbili, lakini hakuweka wazi ni nyimbo hizo zitaitwaje. Lakini leo kupitia ukurasa wake wa YouTube, katika YouTube channel yake bwana, ameachia ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Tile. Ni moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa hivi inakimbiza sana huko YouTube kwenye kuhakikisha kwamba watu wanaenda kuview na vitu kama hivyo. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu hii itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana. Hapo chini pia kuna sehemu ya comment. Weka comment yako, uniambie muda huu unafuatilia story hii na unasikiliza story hii ukiwa wapi, na vile vile ni nini ambacho utapenda kupitia hichi ambacho nitakuletea. Bwana, katika nyimbo ambayo ameiachia Alikiba kuna baadhi ya maneno ambayo ameyaimba na kwa namna moja au nyingine yanaonekana kama yana ukakasi hivi. Nikisema ukakasi namaanisha nini? Yaani namaanisha kwamba yanakuwa watu hawaelewi ni nini ambacho King Kiba amekimaanisha. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba either haya maneno aliyoimba ni amemention Diamond Platnumz ambaye ni Simba, kwa sababu katika haya maneno ameimba ametajataja sana Simba, sijui Simba hivi na hivi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wamechukulia kwamba ni amemtaja Diamond Platnumz kuna hiyo nyimbo, anamchanganya au ipoje. Acha nikuimbia haya maneno ambayo amesema. Ameimba na kusema kwamba eti Simba, Simba sifa sana, analiwa Simba, anafugwa, eti Simba anazaa, bado anazaliwa Simba. Hivyo ndivyo ambavyo Alikiba ameimba, lakini hiyo ni kipande tu. Kwenye kipande hicho kinaanza na kusema kwamba usiogope Tile, Tile mimi ni mpole sana, hata kipindi kile tuna furaha, unalala nikikuimbia. Eti Simba, Simba sifa Simba, analiwa Simba, anafugwa, eti Simba anazaa, bado anazaliwa Simba. Nimekumisi sana toka tumeachana mpaka sasa nimekukumbuka Tile. Hayo ni maneno ya Alikiba kupitia nyimbo yake ambayo ameiachia siku ya leo inayoitwa Tile. Ina lisaa kama 1.5 hivi tangu ameiachia nyimbo hiyo, kama sio masaa mawili kama sijakosea. Wewe kwa upande wako kuna kitu gani umepata kupitia hichi ambacho amekiimba Official Alikiba? Kwangu mimi nimeona ni kama ni utaalamu tu wa maandishi na utaalamu wa mashairi tu ambao Alikiba ameandika kwenye ngoma yake hii. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba kufikiria ni kwamba kweli Alikiba amepotea katika game ndio maana ameamua kumtaja Diamond Platnumz, au ameamua tu kutengeneza mashairi kama mimi ambavyo nafikiria wakati huu. Niandikie kwenye comment hapo chini, niambie ni kitu gani ambacho umepata kupitia hichi ambacho amekiimba Alikiba kwenye ngoma yake ya Tile. Vile vile uniambie umesikiza taarifa hii mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona ni mashairi tu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ameamua kuya create na kutengeneza. Tumeshashuhudia mara kibao wasanii wanaimbana, hata Diamond Platnumz ameshawahi kumuimba Harmonize, ameshawahi kuimba Lava Lava, ameshawahi kumuimba Alikiba pia, ushaona. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye masuala mzima ya muziki, lakini kama wewe umechukulia ni kwamba Alikiba anatafuta namna ya kurudi kwenye game kwa sababu amekaa kimya muda mrefu sana na anatafuta namna gani ya kurudi ili azungumziwe, kwa sababu sasa hivi bwana tunajua mambo ni mengi sana. Ukizunguka huku kuna masuala ya Gigi, ukipita huku kuna masuala sio ya Haji Manara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wewe unaweza ukaniambia kwa namna yako umeichukuliaje hicho ambacho amekiimba Alikiba kwenye ngoma yake, kwa sababu sio mara moja sio mara mbili kulikuwaga na namna fulani kuonekana kwamba Alikiba na Diamond Platnumz hawako sawa, kuna ugomvi. AT kuna kipindi alifunguka na kusema kwamba nilishawahi kuwakuta sehemu fulani wakagombana studio. Kwa hiyo bado kuna namna watu wanaendeleza ufikiriaji kwamba ni ugomvi, lakini mimi siamini kwenye hilo kwa sasa hivi. Kuna kipindi Diamond pia alisema kama unaweza tushindane kwenye kuandika. Salam pia meneja yake akakazia hapo akasema kama anaweza Diamond Platnumz na Alikiba washindane kwenye mashairi, tutoe nyimbo tuone nani ambaye anafika kileleni na kuandika mashairi makali. Ndio kipindi kile ambacho Diamond alisema kwamba yeye anaweza kufanya chochote katika muziki akaandika mashairi makali, na ndio kipindi kile ambacho kuna kukimbia kimbia kumsaini Harmonize katika lebo ya WCB Wasafi. Hii ilikuwa ni About Bongo TV, endelea kuifuatilia. Kama ndo kwanza ulikuwa unajiunga na sisi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, kwa sababu hii ukishaibonyeza na mbele yake pia kuna alama ya kengele, ibonyeze pia, itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Tuna mengi sana kukujuza, tuna mengi sana kukuambia kama About Bongo TV. Karibu sana, endelea kufuatilia. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe, kubonyeza kengele yako vile vile pia na kushare. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia About Bongo TV. Karibu.
Eti Simba, Simba sifa, Simba analiwa, Simba nafugwa tile, Simba anazaa, bado anazaliwa.
About Bongo TV.